Viongozi wetu wa chama, katibu mkuu wa chama na mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Fatima Fereji, na viongozi wote wa chama mlioko hapa na wananchi wote, wanahabari wote, wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani mlioko hapa wa kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. Nataka tuseme kifupi sana baada ya kuwa tumetoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuwa tumeteuliwa rasmi kugombea sasa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachotaka kusema kwa kifupi ni kwamba uteuzi kwa tume umekamilika, na sisi tunaishukuru tume kwa kutenda haki hiyo ambayo tayari uteuzi umekwisha fanyika, na sasa safu ya vijana wa kutoka chama cha ACT Wazalendo imekamilika, kwa maana ya Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amekwisha teuliwa na sasa anaendelea na kampeni kule, na leo anazindua kampeni zake kule Pemba kama alivyosema makamu wa rais hapa, na kampeni huko zinaendelea. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Masoud Othman kwa uteuzi huo, lakini pia na namna wananchi wa Pemba ambavyo wamempokea leo na mkutano mpaka sasa hivi unaendelea kule. Nawapongeza sana, waendelee na kampeni vizuri wana ACT Wazalendo, lakini pamoja na wapenda maendeleo, wapenda mabadiliko wote tunawatakia kila la heri huko. Lakini pia safu kama nilivyosema huku, kwa sababu ya nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya makamu wa rais zilipingwa, na leo uteuzi umefanyika. Walisema hatutakuwemo kwenye ballot paper, walisema hatutakuwemo kwenye sanduku la kura. Sasa tumekuwemo. Sasa tumekuwemo kwenye ballot paper na kampeni zitaanza immediately. Kampeni zitaanza mara moja kwa ajili sasa ya kuhakikisha kwamba leo tunaingia kwenye uchaguzi zikiwa zimepita siku 15. Manake vyama vingine na wagombea wa vyama vingine leo wana siku 15 wakiwemo kwenye kampeni. Wagombea wa ACT Wazalendo wamebakiwa na siku 45 kati ya siku 60 zilizotolewa kwa ajili ya kampeni kwa wagombea wote. Kwa hiyo wagombea wa ACT Wazalendo watafanya kampeni kwa siku 45 tu katika nafasi ya rais na makamu wa rais. Na kwamba pamoja na hayo yote, niliwahi kuambia hapa kwamba nahodha mahiri hafundishi kwenye maji yaliyotulia, bali anafundishwa kwenye maji ya dhoruba. Na hivyo tunachotaka kusema, hizi siku 45 sisi zinatutosha. Tutakuja, tutatembea kwenye majimbo yote Tanzania bara na Zanzibar, majimbo yote ya uchaguzi 272 katika kipindi hiki kilichosalia. Na hivyo hata wale wagombea wetu wa nafasi za ubunge, wagombea wetu wa nafasi za udiwani, ambapo kwa nafasi maeneo mengi na wamejitokeza watu wengi karibia majimbo yote, karibia kata zote tumeweka wagombea. Msiwe na mashaka katika hilo. Tunakwenda kufanya kampeni mapema iwezekanavyo, tutazindua kampeni mapema iwezekanavyo na tutaanza mara moja. Hapa katikati kuna swala la ambalo limetajwa kidogo na viongozi kwamba yatatokea matukio hapo ya haraka sana, uzinduzi wa ilani, uzinduzi wa kampeni, haya yote yatafanyika mara moja na baadaye tutaendelea na kampeni kama kawaida. Sasa Nilichokuwa na nitaka tu niseme hilo ili kwamba mfahamu, na viongozi wetu wa chama walitaka tuje hapa walau tuweze kuwaeleza kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kampeni. Watanzania wote, wapenda mabadiliko wote, Watanzania wote na wapenda mabadiliko wote, ninajua huzuni na majonzi yao makubwa waliokuwa nayo baada ya wagombea wao wa chama cha ACT Wazalendo kupingwa au kuzuiliwa kurejesha fomu. Ninajua na ninajua furaha yao pia baada ya uteuzi huu kufanyika leo, na kwamba vijana wao sasa watakuwemo kwenye ballot paper. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tunajua tumeomba hizi nafasi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa tayari tuna uzoefu wa kutosha, tukiwa tayari tunayajua matatizo ya Watanzania, tukiwa tayari tuna uwezo wa kushughulika na matatizo ya Watanzania, na tukiwa tayari tumekamilika kufanya kazi hiyo kubwa kwa ajili ya Watanzania. Na kwamba nataka niwahakikishie kwamba Watanzania kwamba sasa magepu mliokuwa mnayaona na hata huko kwenye kampeni huko mlikuwa mnaona wanavyozungumza, wanasema haya, wanasema lile, wanasema lile, maneno mengi. Sasa kwa sababu sasa hivi tunaenda, na mimi kama nilivyosema kwamba nitatoa ile hotuba yangu niliyoiahidi, na nataka tena nirejee hapa, ile hotuba yangu ya masaa 6. Watanzania wengi pengine hawafahamu nchi yetu ilikofikia. Nitapata fursa hiyo, nitawaeleza kwa makini na namna vijana hawa wa ACT Wazalendo walivyojipanga kulitoa taifa lilipo sasa na kulipeleka mahala panapostahili na kulipeleka kuifikia Tanzania mpya. Tumezaliwa kwa ajili ya hilo. Hatuwezi kukaa nyumbani hali za Watanzania zikiwa mbaya namna hii. Hatuwezi kukaa nyumbani wananchi wa Tanzania wakiwa na mateso namna hiyo. Tutapata fursa, tutaenda kueleza haya kwenye kuanzia presi ya masaa 6, lakini pia uzinduzi wa kampeni na baadaye katika siku 45 za kuomba kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Nawashukuru sana kwa leo, inatosha. Shukuru waandishi wa habari ambao mmekuwa mkifuatilia muda wote toka tunazuiliwa kipindi kile mlangoni kurejesha fomu mpaka leo siku ya kuteuliwa tena na tume. Mmekuwa pamoja na wananchi wengine wote ambao wamekuwa wakifuatilia. Asanteni sana.